Mwingine mtoto huweza kulia bila kunyamaza masaa mengi. Amezaliwa tu, nyamazisha wapi? Acha huyu mtoto mbona analia sana? Kumbe mama alikuwa na mawazo sana wakati wa ujauzito wake. Kwa hiyo mawazo ni mchango mkubwa wa kubariki maisha yako, na viko vingi kwako ni vinyonge, ni dhaifu sana kwa sababu ya mawazo yako wewe mwenyewe. Yale mawazo yanaweza yakafanya vitu vingine viunguzwe. Usiwe na stamina ya kufikiri mambo ya kujenga, lakini ukafikiri mambo ya kubomoa. Isaya anasema sura ile ya 43 mstari ule wa 18 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Sasa kuna watu hapa ni maajenti wa kukumbuka mambo yanayowatesa. Yaani unajua kwamba mimi mateso yangu ni jambo hili, mimi huzuni yangu ni kitu hiki. Sasa wewe baada ya kukitupa nje, baada ya kukitoa, unakikumbuka, unakiwaza, unakiweka moyoni. Lakini Mungu alishajua kwamba unapokumbuka mambo ya kwanza, mambo ya zamani, mambo yaliyopita, ndipo unapounguza vitu vya kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha mambo ya zamani yanayokutesa, yanayoharibu maisha yako, unayafuta. Nataka nikwambie, kawaida ya simu unaye download vitu vipya, ikiwa tayari na mafaili yaliyojaa, haiwezi kudownload. Haiwezi kuleta mafaili mapya mpaka udelete. Mpaka udelete. Nakwambia sasa empty. Kwa hiyo unaweza ukadownload vitu vipya. Unaweza ukafanya vitu. Sasa wewe ndani yako marupurupu mengi yaliyojaa ni yale ya kuyafuta. Wewe bado umeyaweka ti. Yaani chumba cha ndani kile ambacho kinatakiwa kiwe na amani, kiwe na furaha, kiwe na ushindi, kianze kuanza mawazo mazuri, ndicho hicho hicho ambacho kimeweka marupurupu ya vitu vibaya. Na ndio maana Yeremia sura ya 4 mstari wa 14 anasema, E Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Yaani hata lini wewe utaendelea kupata mawazo mazuri? Utaanza kujenga stamina ya maisha yako hata lini? Hata lini? Hebu muulize jirani yako, hata lini? Hajaelewa, mwambie hana hali hii mpaka lini? Mawazo unayojisongesha yanaweza kabomoa stamina ya kubarikiwa kwako. Heshima ya Mungu. Ni Mungu peke yake anayekuheshimisha. Hauna njia nyingine yoyote ambayo ingejenga misingi ya wewe kuwa hivyo. Hebu soma Malaki 6, Malaki 1 mstari ule wa 6. Malaki 1 mstari ule wa 6. Haya, mnachelewa kusoma, nitawatangulia. Maana Mungu anasema mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharaulika. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, atakuwa radhi nawe, au atakubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi. Tunapoingia katika kipindi hiki maalum cha mavuno, lazima tujue kwamba heshima yetu inatoka kwa Mungu. Maneno haya alikuwa anazungumza mtu wa Mungu, Mungu mwenyewe. Anasema, mimi kama ndio baba yenu, ninayeyafanya haya yote, ninayekutukuza pale kazini, ninayekuinua kwenye ofisi yako, Ninayekulinda na magumu na mazito. Unajua kuna wakati mwingine hata tunasingiziwa mambo mengine tusiyoyatenda, lakini Mungu anayafunika funika, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, hawezi akasingiziwa. Hata kama mmesingiziwa, hiyo hukumu haiwezi kufanya chochote. Lakini ni nani anayesababisha? Ni Mungu anayeachilia mbegu ya neema na baraka na ulinzi. Anasema sasa, kama mimi baba yenu, heshima yangu iko wapi?